E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kwenye moja na mbili. Kajala bwana akiwa anacheza hapa hii ngoma hii aise, ngoma kwake Zuchu, Kajala anaicheza alafu namsikia kama Lamata anaongea kwa mbali. Haya bwana, anaitwa Kajala Masanja au unaweza ukamwita sexy bibi. Unaona bwana, tali kweli kweli kwenye moja na mbili, sexy bibi. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema eti anazeeka na utamu wake. Haya bwana, na hapa huyu tu akaja akasema kwamba huyu ndo Kajala Masanja. Anasema kwamba msimfananishe Kajala pamoja na watu wengine. Sasa kwamba mtoto wa Zeki, anasema kwamba hapo bado kuolewa tu, mtoto wa Zeki na hapo bado kuolewa tu. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba afanye bila filter tucheke kidogo. Kwa sababu kwamba kiukweli Kajala ni mzuri bwana, tuacheni roho mbaya tu. Anasema kwamba tumpeni sifa zake mtu apewe, kwamba sifa zake mtu apewe, anyoe kipara alafu kwamba unyoe kipara alafu ufanane na Kajala kudadeki, unavimba hatari. Kwa sababu kwamba wewe toa filter kwanza, kwa sababu kwamba nimecheka sana. Anasema kwamba hawawezi hata roho, kwamba hawawezi hata robo. Anasema kwamba na wema wake. Yakaja akasema pia kwamba atoe filter na yeye, kwani mie nimesema ni mzuri. Yakaja akasema pia kwamba wacha kumfananisha Posh Queen na vitu vya ajabu wewe. Yakaja akasema anyoe kwanza kipara awe kama Kajala tuone. Yakaja akasema kwamba yule mwenye makalio feki. Yakaja akasema pia kwamba unamuita kwamba anamuita kabisa mtoto wa Zeki, ila nyie ogopeni matapeli mjini, huyo ni bibi. Yakaja akasema wewe na Kajala, mbona wewe ndo unaonekana mzee? Anasema kwamba mwenzio ana miaka 40, wewe mwenzetu na ngapi? Na mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mimi nina miaka 56 mwanzangu. Yakaja akasema una uhakika ni 40? Msanii akikwambia na miaka 40 basi jua na miaka 45 kuendelea. Yakaja akasema 40 bado ni mdogo sana, wanataka tukumzeesha mapema. Kwa sababu kwamba huyu dada kama mnakumbuka kabla hajaanza kutoka na Konde alikuwa anajiheshimu sana. Nao sijui kawaje yani. Huyu akaja akasema kabisa umeona kwa sababu kwamba simchukii Kajala ila kwa watu wazuri kwamba ila kwa watu huzuri huzidiana, kwamba uzuri huzidiana. Posho ni mzuri sana bwana. Tuacheni unafiki. Kwa sababu kwamba kabisa ila na wewe kwako kwamba ila na wewe kwamba kabisa ila na wewe kwako kalio tu hilo siku nikikutana na wewe ndo kwamba ndo nitafirisika siku hiyo hiyo, nakwambia sitaki masiara. Sijui ana maana gani huyu jamani. Sijui ana maana gani huyu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja akapata mjukuu anaitwa bibi, lakini bado yuko kama binti. Kwa sababu kwamba Paula hana mtoto, nyie msidanganywe. Kwa sababu kwamba bado wa moto sana mama Paula. Yakaja akasema bibi ajae. Kwa sababu kwamba inaonekana yupo jua kali, maana alipo huyu na Lamata yupo. Huyu akaja akasema kwamba kuolewa Ramadhani, kwamba kuolewa Ramadhani au nini? Lakini amesha labda akiolewa labda dunia ikisha simama. Anasema kwamba ila sasa hivi kuolewa hamna, zaidi tu apate kijana ampige tukio. Yakaja akasema pia kwamba ana ndoa ya Kikristo huyo, mume wake yupo jela, au wewe umeingia Insta juzi? By the way, mume wake ishatoka bwana jela. Kwa sababu kwamba bibi sasa mjukuu aja, kwamba sasa bibi mjukuu utamfunza nini? Yakaja akasema ndo bibi yake nani huyo? Kwa sababu kwamba hebu tuilizie.
Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba afananishwe na nani bibi huyo, maana hapo Bongo hakuna bibi mwenye hizi tabia. Sasa yuko darasani anamfundisha mjukuu, kwamba sasa yuko darasani anamfundisha mjukuu, maana mwanae kashakuwa kama yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba haya jamani, eti hii comment bwana, eti sasa hivi Kajala Masanja yuko darasani anamfundisha mjukuu kwa sababu mwanae tayari ameshafaulu kozi, amekuwa kama yeye. Kwa sababu kwamba muda bado jamani, subirini tutaona tu, mbona uzee haukimbiwi. Yakaja akasema uzee sasa hivi kwamba uzeze, sijui maana gani huyu uzee, uzeze sasa hivi bwabwa hilo, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba shoga yangu, ikija issue ya Paula na Kajala Masanja unavyojimaliza. Yakaja akasema tatu kafuta, anasema kwamba niliyokuwa naipenda. Yakaja akasema ila Kajala Masanja jamani, kama sio kamama vile. Yakaja akasema kwamba Konde Boy akakurisisha kucheza staili moja moja, kwamba staili moja tu hiyo hiyo. Yakaja akasema kwamba mbona baby, mbona unajimaliza, kwamba mbona unajizalilisha sasa. La, hapa ni kuonyesha baby au bibi. Hasa kwamba mbona unajizalilisha sasa, wewe umeshakwisha, umeshakuwa bibi. Jiheshimu, mwachie mtoto wako kwa sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni Kwaresima, nawe ni Mkatoliki. Asante, Mungu akutunze, amen. Akaja akasema yani uko bomba sana ise, wakuache tu kiukweli. Uko bomba, uko bomba sana, wakuache tu kiukweli. So ndio hivyo, hizo tu ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui na mali gani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.